Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza wanawake kumwona mwanaume mzuri kiasi kile. Hawakuweza kujizuia kumtazama mara kwa mara. Yule mwanaume alipogundua hilo, alianza kutembea kuwaelekea wao. Wanawake wale wakasisimka, wakidhani kwamba angekuja kuzungumza nao, lakini sekunde iliyofuata aliwapuuza kabisa. Akapita katikati yao moja kwa moja hadi kwenye kioo, akaanza kujitazama na kuvutiwa na uzuri wake mwenyewe. Wanawake wakavunjika moyo. Jina la mwanaume huyu ni Lin Jun, ni CEO wa kampuni fulani. Isipokuwa kwa sekretari wake, huwa haruhusu wanawake wengine kumkaribia. Kila siku akienda kazini, kuna makumi ya watu akimfuata. Ana mamlaka makubwa kadri anavyotaka. Katika kila baada ya mwisho wa kikao, wafanyakazi wote husimama wakimwangalia akiondoka. Pindi akiondoka tu ndipo hukaa. Lakini huyu mwanaume anaonekana mkamilifu. Ana kasoro moja ambayo ni ngumu kukubalika. Anajipenda kupita kiasi. Hata kwenye sherehe alikimbilia haraka kwenye kioo. Secretary Jin alijaribu kumkumbusha, lakini alimwambia asimvurugie raha yake. Mimi ni mtanashati sana. Wewe ni mkamilifu sana. Pale tu ambapo Secretary Jin alimsifia kuwa yuko sawa, hapo ndipo alipokubali kuanza kuondoka. Walipokuwa wakiondoka, Secretary Jin alisema anataka kuacha kazi, lakini yeye alihisi kama anataka kukiri kuhusu mapenzi. Nahitaji kuacha kazi. Mwishowe alimwangalia kwa hali ya ajabu. Usiku huo Ring Jun alijigeuza geuza kitandani bila kupata usingizi. Hakuweza kuelewa kwa nini Sekretari Jin kwa miaka 10 angeamua kujiuzulu ghafla. Asubuhi iliyofuata alimuita ofisini Sekretari Jin na kumuuliza sababu ya kutaka kuacha kazi hivi karibuni. Hata hivyo, Sekretari Jin alitabasamu na hakusema kitu. Akasema kuwa ni kwa sababu ya sababu zake binafsi. Ili kutaka kujua kwa nini Sekretari Jin anataka kuacha kazi, aliomba rafiki yake amsaidie. Rafiki yake alisema kuna sababu kuu mbili za kumfanya mtu aache kazi: ama ametendwa vibaya kazini au kwa sababu halipwi vizuri. Lin Jun alionekana kuelewa kitu. Mara moja alimuita Sekretari Jin akitaka kumpandisha cheo na kumwongezea mshahara, na aliahidi kumnunulia nyumba na gari kama itawezekana. Alikuwa akitumaini kuwa hatoacha kazi. Hata hivyo, Sekretari Jin alisema ameshakwisha kufanya maamuzi. Lee In Jun alienda kwa rafiki yake tena na kusema Lin Jun amefanya naye kazi kwa miaka 10, inawezekanaje aondoke kirahisi hivyo? Rafiki yake pia alishangaa na kumuuliza kuwa kilitokea nini siku aliyotaka kujiuzuru. Lin Jun alifikiri kwa makini. Kutokana na kazi, alimwomba Sekretari Jin amnunulie maua kwa ajili ya G1 na aliporudi alikuwa analia. Lin Jun mwisho wa siku alielewa kila kitu. Sekretari Jin atakuwa ananipenda, ndio maana alikuwa na huzuni na akataka kuacha kazi. Lakini ukweli ni kwamba Sekretari Jin alikuwa na aleji ya vumbi ya maua tokea akiwa mdogo, ndiyo maana alikuwa akilia akiamini kuwa Sekretari Jin anampenda. Lin Jun hakujizuia kucheka. Alimuita Sekretari Jin na kujaribu kumwelezea kuhusiana na G1 kwake. Baada tu ya Sekretari Jin kuingia kwenye gari, Lin Jun alimpatia shada la maua. Sekretari Jin mara moja akahisi kutokupendezwa na akaomba maua yale yawekwe kwenye buti la gari. Lin Jun akahisi Sekretari Jin ameguswa na kitendo kile, akatabasamu. Kama umeguswa na stori hii, basi comment next ili tuweze kupeleka next episode. Usiache kutufollow kwenye akaunti yetu ya YouTube kwa ajili ya kupata movie kali kama hizi.